Kwenye ukurasa wa kwake Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava kutokea Tanzania, ukipita kwenye ukurasa wake wa Insta story masaa 23 yaliyopita, ameshare ujumbe hapa ambao unakwenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Tunafahamu tarehe 7 ya mwezi huu ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Sasa Diamond Platnumz bana, kupitia kwenye Insta story yake ameamua kushare ya moyoni, haswa kutokana na muziki wa Bongo Flava wapi ulipo sasa hivi na ulikotoka. Sasa ukipita kwenye ukurasa wake huo ameweka ujumbe huu hapa, na mimi acha nikusomee. Ameandika hivi: wewe ndo sababu ya muziki wetu kuheshimika na leo hii kuwa ajira rasmi na kuwa mkombozi wa vijana wengi. Thank you for changing our lives. We love you. Akaweka alama ya kopa na alama ya keki pale, lakini akamtagi Jakaya Kikwete ambaye ni mheshimiwa rais mstaafu huyu. Sasa kama ulikuwa ufahamu bwana, rais huyu mstaafu ameonyesha njia kubwa sana kwa vijana haswa ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, na hivi sasa imekuwa ni ajira na wanaendelea na maisha yao na kujipatia kipato. Sasa hii ni kubwa kweli kweli kutoka kwa msanii Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameamua kushare ujumbe huo. Lakini ukiachana na hivyo, pia msanii Alikiba alikuwa kwenye moja ya watu ambao walienda kuimba mbele ya jukwaa la Fiesta kwa ajili ya mheshimiwa wakati anakata keki. So hii ni kubwa kweli kweli na inaonyesha ni jinsi gani vijana wengi wamebadilisha maisha yao kipindi chake alivyokuwa rais Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mniachie maoni yako hapo kupitia hichi ambacho amekiandika Diamond Platnumz. Lakini kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.